Baba, usikasirike baba, usikasirike baba, baba naomba usikasirike.
Wana Record.
Very best on the beat, miracle on the mic, Blina Janet.
Best.
Aya, naona kama Mungu amekasirika, mana miselewi kila tukiamka majanga, lopa miselewi kama kosa tumefanya Rabana, twambie Mungu tujirudie, hatuwezi kushindana nawe Maulana, Baba twomba utusaidie. Wenda ni misimu ya mababu, najua peke yako Mungu wendo nguvu, shetani asije akapata.
Mpendo mtazamaji wa ASOV TV, mara nyingine tena tunakuja kukuletea habari za mji wa Uvira, namna gani mafuriko inakuwa ikitatiza na kuangamiza wakaaji wa hapa mjini Uvira. Na leo tumetembelea Kiromoni ya pili ambako ziwa Nyangara inakuwa ikitupa maji yake na hivi kusababisha makazi mengi kujaa maji na nyumba nyingi kubomoka. Utawashuhudia wamama wanajieleza namna gani wanakuwa wakiishi katika hizo mazingira, shida ambazo wanakumbana nazo kutokana na hiyo hali na matatizo ambao wanakuwa nayo ambao inawapelekea wao kuishi nafasi hiyo kuliko kutafuta mahali ambako ni pakavu. Na nisikuchoshe zaidi, acha nikuache ufuate picha za wamama hao. Mama Zena, ujambo?
Jambo sana.
Unakuwa mkaaji wa hapa ni tangu wakati gani na hali hii imeanza wakati gani?
Mi niko mzaliwa wa hapa na komalia hapa, niishazalia hapa na watoto wanaanza zala wengine. Njo maisha yenye tunaishi haya hapa kwetu Kiromoni ya pili Avenue Pejele.
Ni maisha gani? Ni kweli watazamaji wanaona, lakini unaweza kuwaambia ni vitu gani ambavyo vinawasumbua na ile hali ilianza tangia wakati gani?
Eva, hivi nakuwa miaka 3 kila mwezi wa 4 tunakimbiaga hivi hivi. Hivi wenzetu ba mwaveni ndava. Mai inagonga mpaka kubarabara hivi bamwa banaanza ishi mu makambi. Na shia hivi tunakimbilia kwenda mu makambi juu hakuna cha kufanya. Maji iko naendelea sasa kupanda kubarabara. Hivi tunakosa gisi ya kufanya. Tunaona tutaenda wapi? Kambi inayala. Twende sasa wapi? Njo tungekuwa tunakaza roho gisi tuko na vitanda vya yulu. Njo maisha tunaishi hemo hivi.
Oh, mnasema mnakaza roho ila amuhofie afya yenu, maana unalala mai avec ile kibaridi yote, amuhofie labda mngetafuta namna gisi na nyie ya kukimbia.
Tutakimbilia sasa wapi? Tulikuwa tulikimbilia Mtumaini Afrika mu masomo, batoto bako banasoma hivi, na kule kwenye tulikuwa tunakimbilia ku masite, masite zinaja na mai tena iko inapanda mule mule masite hivi, tunakosa pa kwenda, tunakosa cha kufanya, njo tunaishi tu hivi hivi
Na mazingira yenu ni gani? Watoto wanaishi namna gani kwa gisi kiwanja inajaa maji?
munyumba. Sawa, hapa watoto bakutambala unafungia munyumba, ubu bungine budogo budogo hivi, hatuendi kumashamba juu ya kuchunga batoto, basi endi mnyangara, ona nyangara inatujongelea, hatuna cha kufanya. Njo gisi Kongo inaongea hivyo.
Nadhani haiko kosa ya Kongo kivyake, lakini ni hali ya hewa ndio inafanyika hivyo. Na wewe unawazia inatokana na nini? Maana kama leo climat ingelichange, mwanadamu anakuwa wa kwanza ambaye amesababisha hiyo kitu.
Basi tutafanyaje? Kwa basi bakubwa ba maleta hii bakubwa ba mungini bangiangalia gisi ya kutufanya, baangalie kwenye batatubeba, tutaenda sasa wapi? Tuisha vumilia hiyo mateso. Hatuna pa kwenda, tuko tunalalamika kila siku endayo kwa Mungu, lakini bakubwa habasikii. Sasa tunaisha nyamanza, Mungu ye peke afanye kazi yake.
Na ingine hofu yako ilikuwa ni gani kutokana na hii hali ambayo mnapitia?
Basi hapa tunaishi maji kwanza yo peke ni hizi wonjo tunakunywa, ya kupigisha ni haya haya na ya kunywa. Kama mvula haiyanyesha hatuna bahati, cha mvubu njo tunakunywaga dada. Tutaishi aye. Sa maisha ya mwanadamu kuishi hii ni maisha. Mungu sasa ye peke njo afanye kazi.
Na kwa leo inaonekana kuwa shamba nazo zimeshambuliwa, Mama Zena, na wewe unakuwa ukilima huku.
Mimi nalimia kamiringa, akina shamba zote zinaenda na maji, mimea inaenda na maji, viazi vilienda na maji, tomate njo aswa. Hivi tunaishi kunema ya Mungu.
Tunakushukuru Mama Zena.
Ndio, asante.
Mpendwa mtazamaji wa ASOV TV, haya ndiyo maisha na hali halisi. Mpendwa Mpendwa mtazamaji wa ASOV TV, haya ndiyo maisha halisi ambao wakaaji wa Kiromoni ya pili wanakuwa wakipitia kutokana na haya maji ambayo yanawashambulia. Na hapa tuko ndani nyumbani mwa binti mwanamama ambaye atawaonesha namna gani wanakuwa wakilala kwenye kunakuwa humidite wala kibaridi, na ni kitu ambacho kinaweza kuhatarisha maisha yao. Unaweza kutuambia ni mazingira gani haya yanatuzunguruka?
Hapa cha kwanza si kama tutima bloki hakuna kulala. Mirago yenyewe ilishakatika. Hivi hatuna gisi ya kulala watoto. Tushajitahidi, tunamwaga mchanga, tunachoka. Matafari mwisho yanakuwa yanaanza kuvunguka juu ya kuangalia gisi asi tutajisaidia tulale. Vitu havikamatiki.
Na kulikuwa uwezekano wa kuweza kutia masaki wala makauchu?
Hizo pesa dada kununua makauchu hakuna. Saki zenyewe inakuwa ni kununua, hizo franga zitapatikana wapi na hatuna kazi?
Mpendwa mtazamaji wa ASOV TV, hapa tukingali tuyo maeneo ya Kiromoni ya pili, lakini tunakutanana na mwanadada ambaye anaitwa Francoise na ndiye tutaweza kujadiliana naye kutokana na hili janga ambalo limekumba wakaaji wa Uvira, wa DRC kwa ujumla, sehemu nyingi na dunia nzima. Kwa sasa inakuwa ikishuhudia mabadiliko ya hali ya hewa na ikutuacha watu wa Uvira tuweze kuepukana na haya ya maji. Kwa sasa watu wengi wanakuwa wakiishi katika maji. Jambo dada Francoise.
Jambo sana dada.
Tunafurahi kubali kujadiliana na ASOV TV.
Hamna shida, tunakubali kabisa.
Na ni hali gani ambayo mnakuwa mkipitia kwa sasa kwa gisi mnaishi katika maji hivi kwa leo?
Mimi nakwambia dadangu, ni maisha ya shida, tunasumbuka tu sana. Maji yashaingia munyumba, tushafaa nani juhudi yote, tunasomba mchanga, tunamwangilia munyumba, tunaona tu mateso ni hayo hayo. Hatuna nafasi ya kwenda. Tunaweza penda wakuu viongozi watusaidie hata na zile bashe, tupase gisi ya kujenga, hata na simu sita tuikae na watoto.
Kunakuwa vitu ambavyo vinahitajika kufanyika, maana leo hali ya hewa ishakuwa gisi ilivyo. Kivyako, kwa ajili ya kuepukana na hii hali, unaweza kujiangazia kufanya nini msiku za usoni?
Mimi naweza penda wakubwa ndo wanajua gisi wanaweza kutufanyia. Sisi hatuna mengi ya kusema kwa sababu ndio ni wa journalist, tunapatia malalamiko yetu, mtusaidie. Nasikia hatuna mengi kabisa ya kuongea.
Wewe unakuwa umeolewa wala ukingali binti?
Mimi naolewa
Na una watoto wangapi?
na watoto watano.
Watoto hao watano wanasoma namna gani kwa sasa?
Kwa kusoma dadangu ni matatizo. Hivi mmoja kwa masomo wako wanamfukuza. Na mimi mwenyewe sina kazi. Mashamba yalienda na maji, cha kwanza mimi ni msomba mchanga. Na gisi niko msomba mchanga, sipati ile kazi ya kusomba mchanga. Niko chini hivi na watoto. Watoto wakienda kwa masomo ni kuwafukuza. Na hivi inakuwa wakati ya kwenda nani kuselective. Wanaomba hizo dolari 12 ndazitoa wapi na mimi sina kazi?
Kwa sasa unasema shamba zimeenda, ulikuwa unafanya kilimo gani na sehemu gani?
Tulikuwa tunalima mihogo, tunalima na tomate, vyote vilienda na maji.
Tunakuwa tukitaka kujua tena vile vile kwa sasa hivi nyumbani hali ya hewa unafanya namna gani kuwalinda watoto, kwa sababu hii maji inakuwa na posibilite ya kuwaletea magonjwa.
Kuwalinda watoto ni Mungu ndo anatulindia dada. Cha kwanza mimi mtoto wangu juzi alitaka kufa na maji. Singekuwa palikuwa majirani, mimi sikukua. Nilikuwa kujishughulisha na kuangalia kisi watoto watakula. Mtoto alitanda na maji, bahati tu palikuwa pako majirani njoo wakakuya wakamsaidia. Hivi tunaanza shinda kwa barabara juu ya kufanya nini? Juu ya kuepuka hii maji na watoto.
Kwa wajirani wako ambao mnaishi nao ni vitu vingapi wala ni ajali ngapi imesha kufikia kwa nyumba, watoto labda hata wakubwa kutokana na haya maji?
Ajali manyumba kubomoka, ziko zinabomoka, kulala kwenyewe tukalala kwa shida. Inabidi utafute mabloke njoo pange pange upate gisi ya kulala juu hatuna nafasi nyingine ya kulala.
Asante.
Elewi kama kosa tumefanya Rabana, twambie Mungu tujirudie, hatuwezi kushindana nawe Maulana, Baba twomba utusaidie. Wenda ni misimu ya mababu, najua peke yako Mungu wendo nguvu, shetani asije akapata sababu ya kutudhuru. Mungu wendo nguvu. Hey, maana mvua inanyesha inanyesha na manyumba na kwenda na kwenda, kila siku majanga majanga, Asove tusaidie, maisha yetu amekwisha amekwisha, nachoamini uta
Mama Magdalena Safi, na wewe ni mkaaji wa hapa Kiromoni ya pili na tunakukuta ukiishi katika nyumba mwenye mko mai ya hivi, ni kwa nini haujapanga ingine mpangilio?
Mie kutokupanga ingine mpangilio sina gisi.
Mwaye hakuna. Mara ya kwanza kwanza niko mjane. Hakuna hata gisi. Niko nawaza mawazo manake niko nalala macho sisinzii. Niko najiwaza gisi ndafanya naishiwa. Hapa nilishatoka mwa hii nyumba, nishahamia mwingine na ingine ni hivyo hivyo. Ina tena mai inaingia hemo tena.
Na ni tangu wakati gani ndio hali hii inakuwa imeonekana kuweza kukua mahali hapa?
Mwezi wa 11 ndio mai iliingiaga humu mwa hii nyumba.
Na ni madhara gani ambao umeshaipata kuishi katika nyumba kama na hii?
Madhara ni manyoka kuingia humu. Manake tulishachangia kitanda na manyoka. Vile manyoka vya mumai. Na vingine vingine tu vinaingiaga ingiaga tu.
Na kwa sasa unakuwa ukiishi humu na watoto ni wangapi? Wanakuwa na miaka ngapi?
Mimi niko na watoto 7. Wa kwanza yuko na miaka 22.
Na huyo mdogo?
Mdogo ana miaka 4.
Na wote wanaishi katika mazingira haya?
Ndio, wamoja wako hapa hapa nawaona.
Sawa, asante, asante mama.
Ndio. Mama, asante kwa kukia kutuona. Tuambililie serikali tusaidie, tunateseka sana mwa hii Kiromoni. Mwa Venice Pejele. Tunahangaika sana na hii mai.
Haya mama. Mpendwa mtazamaji wa ASOV TV, sina la ziada, ni hapo ndipo tunakomesha video yetu kwa siku ya leo, ila siwezi kutimisha video hii bila kushukuru wale wote ambao wameweza kuchangia ili video hii iweze kukufikia jinsi ilivyo. Kaka Bema, big up. Vraiment ni mtu ambaye anafanya vitu ya bien pour que video hii iweze kufika namna gisi unavyoiona, image nzuri nzuri na ingine organisation zote ziko za bien, mais aussi beaucoup de salutations kwa wanamemba wote wa ASOV TV ulimwenguni pote, hasa zaidi kwa mama Jeanne ambaye anakuwa huko Sweden. Vraiment on vous aime beaucoup na tunatumaini kwamba hii haitakuwa ni mara ya kwanza unaona ASOV TV. Kama ni mara yako ya kwanza, unaweza kusubscribe, una aime video, una partager aussi, unajiabonner, tu active aussi son ya notification, comme ça le jour où tutakuwa tukitia zingine ma image wala information za Uvira na mengine mafasi zingine ambao tutakuwa tukitembelea, utakuwa wa kwanza kupata hiyo video. Vraiment la ziada sina, je crois inakuwa kabisa mwisho wa information yetu ya leo, ni mwisho wa matangazo yetu ya leo. Kwaherini.